Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yo, inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Martin Tesh, lakini pia kama unavyoona leo aisee, nipo hapa nchini Kenya kufanya interview moja ya kizazi sana na msanii wa kike ambaye yani hata siwezi kusema, maana anaimba, yani dada anaimba, anaandika, yani hata sijui, anajulikana kama Jovial. Lakini kabla tuanze, nawashukuru sana Tecno Mobile TZ na Liveline Technology. Tecno Mobile TZ ndio ametupea nguvu kabisa za kufika hapa mpaka kufanya interview za kizazi kama hizi na msanii ambaye anafanya vizuri sana, star, anajulikana kama Jovial. Lakini pia Liveline Technology ni uuzaji wa laptop na computer original pale Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia mtazamaji wetu ni kuomba usikose kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kama Rick Media kwenye Instagram, Twitter, Facebook na YouTube, jina ni hilo hilo moja la Rick Media. Tunapatikana pia katika JTube kwa jina hilo hilo moja la Rick Media KE this time round. Lakini pia kama unavyoona isi leo tuko na Jovial, jina ambalo ukisikia hivi unakumbuka sauti fulani hivi amazing, uandishi fulani hivi amazing sana. Naomba nimpe nafasi asalimie mashabiki wake wote kutoka East Africa na Tanzania.
Okay, hey, what's up, my people? It's your girl, Jovial, the baddest vocalist.
Ah, nice, nice, nice. Jovial, kwanza jina lako nzuri. Jovial, kwa nini Jovial? Kwa nini ujiita Jovial?
Jovial kwanza ina define personality yangu. Mimi kama mtu yani, you understand?
Yeah.
Yeah. Unajua bado ni jina la kazi, but bado linaongelea kuhusiana na mimi, my personality.
Ah, nice, nice. Nyimbo zako unaandika vizuri sana. Yaani uandishi amazing sana.
Asante. Asante.
Yaani anaweza nikasema yani wewe ni one of the artists ambao wanaandika sana, nyimbo iko na content na quality.
Thank you.
Unajiandikia mwenyewe au kuna mtu anakusaidia katika kuandika?
Naandika mwenyewe ila unajua mimi I always believe music ni art.
True.
And then for you to grow sometimes you need to like work with different people as well. So mziki wangu, song zangu nyingi nimeandika mwenyewe, ila kuna kama ngoma I think mbili nimeandikiwa. Huwa na I reach out to people who can write. Tuna agree now, nawalipa, wanaandika kwa sababu pia kuwa na utofauti fulani.
Yeah.
Yes.
Ah, true. Nice, nice, nice. Kwanza let's talk about ngoma yako ambayo umeachia juzi ukiwa umemshirikisha Darasa. Nyimbo fulani hivi ya kimahaba, nyimbo fulani hivi yani ukisikiza hivi jamani, da! Yani unafurahi, unacheka kama uko na mpenzi wako pembeni hapo, yani unafurahi sana. Kwa nini usiku mmoja? Usiku mmoja inamaanisha one night stand kwenye Kiingereza, au sio? Ni hebu tuambie one night stand ni nini?
Ile kwanza si kimahaba, ile ni ya unyama.
Ni kweli, it's true.
I love creating. Music ni art bado, you understand? And sometimes for you to katika uuzaji wako wa kazi yako ama ukifanya biashara, lazima uje na vitu tofauti tofauti. Understand? Watu wasipende kukuzoea zoea.
True. Yeah.
So I just want, niliwaza ku think out of the box kwa sababu siku zote tumekaa katika jamii ya kuwa mwanaume ndo anaweza itisha one night stand, unaona eh?
Yeah. True.
Yeah. But I just thought of it like, what if one day I'm given like a day to be a man?
Yeah. Wow.
You understand?
Wow.
So alafu pia katika society saizi unajua wanawake wamekuwa independent sana nini vitu kama hivyo.
Yeah.
So unaweza pata yani mwanamke utakuta mwanadada fulani ana kazi yake, ana nyumba zake, kila kitu, na labda ameumizwa sana kwa kipindi fulani, you understand?
True. Yeah.
And then she doesn't want to get attached.
Yeah.
Anataka tu siku moja.
True.
Oh, so mi kuongelea hivyo and when it comes to my music it's all about daily life.
Yeah, true.
Lazima niingie katika kichwa cha shabiki ndio niweze kutoa muziki.
Cool. Yeah.
Yeah, so I just wanted to do something different.
Uliandika mwenyewe hiyo?
Yes, of course.
Hatari fire. Unapenda mapenzi sana. Yaani wewe ni mtoto fulani hivi unapenda mapenzi mapenzi hivi.
Mapenzi yanarun dunia.
Mapenzi yana run dunia, anasema Jovial. Kumshirikisha Darasa ilikuwaje? Ulimpigia simu, ulimtumia nyimbo au ilikuwaje mpaka kufanya nyimbo na Darasa? Maana Darasa ni msanii mkubwa sana Bongo, hata East Africa, yeah.
Sana. Sana, na pia kumpata huwaga sio rahisi kufanya naye collab.
It's true, it's true.
Yeah.
Yeah.
So mi mwanzo acha nishukuru Mungu kwanza kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea sio kwa mapenzi yangu. Sina namba yake Kwa muda huo tuseme.
Mhm. Yeah.
So nilimDM tu. Mi nilimDM nikamwambia nilikuwa nisha record, and while I was recording nilikuwa nimemuona Darasa, ya.
Yeah. Mhm.
And that's why ukisikia hiyo ngoma ina utofauti fulani, you understand?
True. Yeah.
It's a banger, alafu ina unyama fulani tunaweza sema, yeah.
Yeah. Hatari.
So nilimreach out, nilimDM. I was just trying my luck. Mi unajua nikitafutaga collaboration na uwe hauna namba ya msanii, saa zingine napenda sana tuweze ku DM kwa sababu Instagram ndo unapata kila mtu.
Yeah. Yeah. Yeah, that's true.
Tupende ku DM to create that chemistry.
Yeah. Yeah.
So nilimDM nikamwambia I have a project, it's unfinished, nimeifanya, nimeacha kipande chako. I'll send it to you.
Mhm.
I've always been a fan.
Yeah.
Nimekuwa fan wake tangu maisha na mziki.
Mhm. Ah, hatari.
Yeah. Nikamwambia I've always been a fan, I'll send you the track. If you like it, you can jump into it. Kama hautaipenda, then I'll try next time.
Sawa tu. Ah, nice.
Yes.
Na yeye akamtumia nyimbo akapenda. Hakukusumbua labda?
Alirekodi hiyo hiyo jioni. Nilimtumia nyimbo asubuhi, by jioni alikuwa ashaweka verse.
Da, hatari, hatari, hatari. Utakuwa na bahati sana. Maana Darasa tunamjua vile jamaa. Da, wacha tu. Anyway, video yenyewe ilifanywa Kenya au Bongo?
Ilifanywa Tanzania, visuals alifanya Hanskana, audio alifanya Vicky, mastering ama ni mixing akafanya Mr.
Ilifanywa. Mhm. Mhm. Yeah.
T-Touch. Yes.
Ah, nice, nice, nice. Hiyo nyimbo yenyewe labda imekuongezea jina kwenye career yako, imekuletea mafanikio kiasi gani ukiangalia kwa haraka haraka?
Kwanza kwanza kitu cha kwanza nimeweza kutimiza ndoto yangu because I've always wanted to work with him.
Mhm.
That's very important.
Wow.
Yes. Alafu kitu kingine imeniletea fan base ya watu wa Darasa, imeniletea mashabiki wa Tanzania, WhatsApp group yangu ina Watanzania afu wanasukuma kinoma.
True. True. Ah, nice, nice. Mhm.
So imeniletea utofauti fulani kuweza kugrow kibrand, brand wise, yeah, naweza sema hivyo kwa ujumla.
Ah, nice, nice.
Yes.
Kwa nini Darasa na sio marappers wengine au wasanii wengine? Kwa nini Darasa?
Kama nilivyosema ni ndoto kwanza, alafu mi ni shabiki.
Ni doto. Aha. Mhm.
Hauwezi mwambia shabiki afanye kitu tofauti.
That's true.
Yes.
Ah, nice, nice, nice. Jovial, mko na nyimbo ambayo imefanya vizuri sana sana na Otile Brown, na sio moja tu. Ile ambayo imeachia juzi ilifanya vizuri sana, Such Kind of Love. Otile, yani kwa nini mnafanya kazi nyingi hivyo, amekusaini au ilikuwaje? Mhm.
Hajani sign. Nilikuwa katika mkataba nikatoka.
Okay.
Tukasitisha mkataba.
Mhm.
Hajani sign, we're just working.
Mhm.
Hatuna ugomvi. Sijui kwa nini watu walikuwa wanachukulia mtu kutoka katika mkataba basi itakuwa yani ni vurugu ama ni ugomvi, vitu kama hivyo.
Ehe.
No, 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 no. We're getting along and kitu muhimu tuko katika industry moja.
True.
So kwa hiyo lazima kutakuwa na mvurutano saa zingine and you'll still get along. You understand? Yeah.
Ah, nice.
Yeah.
Mhm. Kuna unataka kusema kitu?
No, yani
Okay. Mshawahi labda kugombana na Otile kuhusu wewe kutoka kwenye nani mkataba wenu au kitu kama hicho?
hatukugombana, japokuwa kulikuwa na tension kidogo katika kwa, it's not normal.
Mhm. Of course. Yeah, true. Yeah, it's normal.
It's not normal kwa sababu yani ni kama ni nyumbani afu sasa unafukuzwa nyumbani.
Yeah, not true.
Unajua itakuwa mbona hivyo, unaona eh?
Mhm.
Yeah, so kulikuwa na tension, let me not lie.
Mhm. Yeah.
But hatukuwa na ugomvi, yani ati hatuongeleshani, tumeblokiana, hapana.
Mhm.
Hakukuwa hivyo, yeah. But kulikuwa tuna vibe tu fulani yani.
Ah.
Yes.
Ah, nice, nice. Msanii wa kike Tanzania mmoja ambaye unatamani uje kufanya naye kazi siku moja.
Hey, wako wengi jamani.
Mhm.
Mimi kwanza I have respect for women ambao wanajituma. It's very important kwa sababu tumeishi katika jamii ya wanaume peke yake.
Nice.
Wanaume ndio wanaweza kufanya kazi nini.
True, true.
Ila right now things have really changed. Wanawake wanajituma. So nikitaja mmoja itakuwa siwafanyi vizuri.
Yeah, naelewa. Nishakuelewa. Ehe.
Ila wako wengi.
Yeah.
Kuna Nandy, respect to her, anajibrand peke yake.
Mhm. Yeah.
Kuna Zuchu, vocally she's a beast.
True.
Yeah.
Yeah.
So kwa sababu unajua mimi naangalia sana uimbaji yani, you know.
Mm, yeah. Mhm.
Kuna Maua Sama, kuna wapo wengi sana.
Mhm.
Yeah, yeah.
Nice, nice. Unapenda sana mziki wa bongo eti?
Ndio.
Ah, nice, nice. Hapo hapo kwa respect na heshima. Unampa the same respect au heshima ambayo unawapa wasanii wengine Nadia Mukami?
She's a woman anajituma.
Aha.
Yeah.
Tumesikia tetezi juzi kati hapa, oh, si Jovial na Nadia hawaelewani, si nini na vitu kama hivyo. Kuna ukweli wote kuhusu hilo kweli?
Wacha wafikirie vile watafikiria.
No,
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Huwezi zuia binadamu kuongea. You understand eh?
that's true. Yeah.
Alafu mimi Katika hii sanaa yetu tu kwanza, ukianza kujali mtu anaongea nini, mziki utakushinda kwanza.
Mhm. It's true.
Umeelewa? So me personally, whatever opinion people have about me and her, that's okay.
Yeah.
Ni biashara, ni mziki. Mziki unajua ni biashara.
It's true. Yeah.
Yeah, so personally I'm never close with her. I've never been close with her. And sioni kama mtu ambaye hauna ukaribu naye utakuwa na ugomvi naye.
Hauwezi.
Yes.
Ah, nice, nice. Kwa hiyo hamjawahi kuongea labda mpange.
Tushaikutana tu mara moja, so hatuna ukaribu.
Ah, okay. Labda mtapanga labda nyimbo itakuja kutokea collaboration maybe, maana wenyewe ndio wasanii.
Mungu akipenda, Mungu akipenda.
Mungu akipenda itatokea. Jamani, sawa sawa. Ebana, noma sana. Ebana, juzi tumemwona Ezekiel amefukuzwa ofisini, Ezekiel Mutua ambaye alikuwa ni CEO wa KFCB. Amewahi kukosea wewe binafsi? Maana wasanii wengi sana wamelia kwamba mwanzo Ezekiel alisema kwamba wasanii ni maskini, hawana pesa, wanalia hawana kitu. Wewe hiyo kauli yake ilikuwa affect au ilikuumiza wewe kama msanii?
Mi kuna vitu vingine sivipatii kipaumbele. Wacha nikwambie, yani mi I'm always on my lane and I'm always doing me. That's me. Sijui yani nakuwaga na roho ya aina gani. Me I'm always doing me.
Yeah.
Navionaga hivi vitu katika mtandao, but personally mimi hajanikosea.
Yeah.
Alafu hiyo ni kauli yake na huo ni mtazamo wake.
True.
Unaelewa, eh? We need to respect that.
Yeah.
Unajua yeye kama ameona hivyo si sawa tu, si kila mtu anajijua banki yake inasema vipi, umeelewa eh?
Kila mtu ana true, true, true.
Hicho ndio kitu muhimu. Ila pole kwake kwa ku No. No. Enyewe sifai kucheka maana unajua subiri kuna ugali wa watu umekatishwa, unaelewa?
Ah ah. Familia yake.
But hey, serious, samahani sana, pole. Ila kama utakuwa ulikwaza watu wengine, utakuwa basi Mungu anafanya mambo yake tu.
Ezekiel amekuwa akifungia nyimbo, sio kauli yangu, ni vitu ambavyo wasanii wamekuwa wakisema, nimeona sisi na watu wa media tunafuatilia. Kwa Ezekiel amekuwa akifungia nyimbo na vitu vya wasanii kutoka hapa Kenya. Nyimbo kama hiyo yako na ukiwa umeshikisha darasa, sijui ni kwa nini hakuibani, maana hivyo ndio vitu alikuwa anafanya. Yaani kazi yake alikuwa anawakanyagia watu chini, wasanii chini, hajawahi kuwasupport. Hayo ni maneno ya Eric Omondi, sio mimi nasema. Wasanii, watu wa Kenya wanasema kwamba Ezekiel haga anafungia nyimbo. We yako huku unaogopa labda Ezekiel atakuja kuifungia labda isichezwe.
Mimi natembea na Mungu. Mimi natembea na Mungu kwanza. Alafu mimi ukinifungia natoa nyingine kesho.
Ah, noma, noma.
It's positivity all the way.
Yeah.
Alafu pia kitu kimoja, alikuwa mkubwa wetu. Hiki ni kitu tunafaa kuelewa.
Yeah.
Tunafaa pia kukiheshimu. Alafu kila pale kuna sheria. Hata Tanzania kuna sheria. Juzi nilifika nikaambiwa kuna sheria nini na nini.
It's true, iko. Iko. It's true.
Tutafanya nini sasa? As much as tunaumia, ila ni sheria lazima zifuate.
Noma sana.
Japokuwa tunaumia. Sisemi ati wasanii sijui wakanipiga mawe jamani.
Nice.
Unaona? Tunaumia, inatumiza, kuna maamuzi mengine yanatumiza, lakini tutafanya nini?
Yeah. Aha.
Yes.
He, inabidi kazi iendelee.
Kabisa.
Bahati na Diana. Ah, tuanze na Bahati. Bahati ni msanii kikweli, anafanya vizuri sana hapa Kenya, anajituma, anajituma. Lakini tunasikia watu wanamuongea sana, wasema oh, kaoa mtu amemzidi umri, oh, hajui kuimba. Juzi msanii mwenzake alisema kwamba Bahati ameachia, I mean, hakutaja Bahati lakini alisema kwamba kuna msanii fulani ameachia album lakini nyimbo zote ambazo ziko kwa hiyo album zinafanana, ni kama kwaya. Ushanielewa? Yaani msanii mwenzake hapa tu Kenya alisema kwamba Bahati ameachia album ila nyimbo zote ambapo ziko humo ndani zinafanana zote ni kama kwaya. Wewe Bahati alikushirikisha kwa hizo nyimbo za kwa album yake. Wewe ulizisikiaje nyimbo za Bahati zote katika hiyo album?
Do, hilo swali la utata. Lakini kwanza watu waheshimu kazi za watu, people investing energy, time, money.
Yeah.
Watu waheshimu kazi za watu. Unaona eh? Mimi huwa naheshimu kazi za watu. Let me tell you.
Yes.
Kwa sababu mimi pia siwezi sikia vizuri, nimetoa kazi, nimetumia nguvu yangu, wakati wangu, pesa, alafu mtu aje anikejeli.
True.
Sitasikia vizuri, umeona?
Yeah.
I don't think I'm in a better position mimi kuanza kukosoa because you know I'm human.
Yeah, true, true.
Kuna mtu pia pale ana opinion kuhusiana na Jovial, you understand?
True, true.
So alafu pia kuna kuwaga na njia mwafaka ya kumrekebisha mtu, you understand?
Yeah.
Labda mi na feel like kama Kikoko ana feel like ngoma zake zinajirudia, kama ni rafiki yake ama wana ukaribu, anaweza muita tu waongee nini na nini, you understand?
True.
Kwa njia ya usawa, sio kuja ile ku clout vitu kama hivyo kuanikana, sio sawa personally mimi.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu katika hiyo ngoma tumefanya, it's a very nice song.
It is, yes.
Me I respect each and everyone's hustle.
Yeah.
That's me.
Yeah.
Ah, nice, nice. Ilikuwaje mpaka mkafanya nyimbo na Bahati?
Ali reach out, alinipigia, aliniDM kwanza, akaniomba namba, alafu akanipigia, akaja akanichukua, tukaenda session, tukarecord. Ilikuwa poa, it was a vibe.
Unahisi itakuja kufanya vizuri kama ambayo alifanya na Nadia, maana ilifanya vizuri yake na ya Pete. Unahisi kama akija kuachia video yake itakuja kukua banger kubwa kama hiyo nyingine?
Kwanza mimi sikagi hiyo fikra hizo. Me I'm all about good music. Mashabiki waipende. Afu pia ukiangalia katika comment section watu wengi wanaitisha video, tupe video, tupe video, unaona eh?
True, true, yeah, true. True, yeah.
So mimi I'm all about good music. Maswala ya ngoma iende, ngoma zingine zinaenda ila zinasahaulika.
Yeah, true.
Unaona, maybe in a month or two. Kitu muhimu ni ngoma nzuri. Unajua ngoma, when you do good music, possibilities are very high. It's good music na ikaja ikawa hit.
Yeah.
Ila ukaja ukafanya mziki ikawa hit na siwe ngoma nzuri.
It's true.
You understand? So me I'm all about good music. Iende isiende, muhimu ni tumefanya kazi nzuri.
Bora ni nyimbo nzuri.
Yes.
Nice, nice, nice. Bana Jovial, labda nikuulize, what's your take on Gengetone music hapa Kenya?
Iko sawa ila kwa sasa si imeshuka kidogo. Acha tuseme ukweli jamani. Imeshuka kidogo, sijui itakuwa sababu nini.
Kabla hujaendelea, kuna jamaa alisema kwamba Gengetone imeisha kwa sababu Jalango ni cartel wa industry hapa Kenya. Kwa hiyo Gengetone imeisha maana Jalango amesema kuna kitu kama Gengetone. Unahisi ni kweli Jalango ndo amefanya Gengetone iishe hapa Kenya?
Kwanza mimi sikusikia hiyo kauli. Kwanza hebu ngoja nijitoe kwanza.
Hujasikia, hujasikia.
I don't like blame games. Sikusikia hiyo kauli kwanza. Alafu atakuwa na sababu zake. Atakuwa na sababu zake kwa sababu pia amekuwa kwa industry na anajua muziki unaenda vipi nini na nini.
Yeah.
But me personally naweza sema imeshuka kidogo. Siwezi sema imeisha nini kwa sababu genge imekuwa tangu kitambo.
Yes, yes.
Inakaa ni kama fashion tu. Inakaa ina nini alafu inakuja na mfumo mpya tofauti, but it's the same thing.
Yeah.
So naweza sema pia maybe let's blame it on COVID. COVID pia imekuja imechanganya watu, imechanganya industry. Saizi yani industry iko tu, yani hujui hata utoe ngoma aina gani yani. You understand? Ni vile tu lazima utoe kwa sababu wewe ni mfanyi biashara, you understand?
Yeah. Inabidi, yeah.
But I'd say tuombe Mungu tu ije nini, kwa sababu kuna watu wana families, wana depend on that gengetone kulisha familia zao and all that, yeah.
True. Nice, nice. Ukifanya collab na msanii au mtu yoyote, alafu akatae kuiachia hiyo nyimbo, hivi unaweza ukajisije wewe kama msanii?
Mimi kwanza ni usiachie kabisa, maana unajua ukiachia baadaye si post.
Noma.
Si post, that's just me, kwa sababu mbona unanidharau?
Upost. True.
Mbona baadaye sio sahi?
Unanipotezea muda.
Alafu sio sahi. Unajua alafu time ukipoteza time haiwezi kurudia. Unaona eh?
True, true.
Mbona post baadaye?
Ah.
Kuna wasanii wanakuwaga na hiyo tabia, utafanya nao ngoma vizuri nini, alafu unakuta baadaye anasema wacha sio saizi bado ana hype vile, unaona? Alafu hype ikija ndio unatoa na mimi post.
Haiwezi. Noma, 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 noma sana. Kwa niaba ya mashabiki wanasema kwamba mastaa mna kiburi fulani hivi. Shabiki akikomenti kwenye posti yako pale Instagram au atafanikiwa kupata namba yako, huwezi kumjibu, huwezi kupokea simu akikupigia, huwezi kucomment, huwezi kujibu comment yake. Lakini star mwenzako komenti pale kwenye Instagram au popote pale unajibu hapo hapo. Ni kwa nini mastaa mnafanyia mashabiki wenu hivyo labda?
Lakini watu wanapenda kulalamika sana jamani. Da. Semeni tu kweli jamani. Because kuna mwingine utakuta messages ni nyingi. Alafu pia first impression matters. Itakuwa umetext nini ama umeandika nini, unaelewa eh?
True. Yes, yes.
Alafu pia huwezi kujibiwa kila, na huwezi jibu kila mtu. You understand?
Kila mtu, true. Yes.
Kuna kitu kinaitwa branding pia, watu wanafaa kuelewa hicho.
Yeah.
Unaona eh? Utakwenda kucomment kwa page ya Chris Brown hakujibu. Mbona tu poa yani? You understand? Utaenda kucomment kwa page ya Diamond hawakujibu. Mbona tu poa? Yaani huku tu ndo watu wanakuvuruga.
Aha. Kwa hiyo tuseme ni branding tu.
Kuna vitu kinaitwa branding, yeah. People need to understand that. Alafu ngoja nikwambie hawa mashabiki, samahani naita abiria, no, wale hawa mashabiki ukicomment wanakwambia unajibu kila mtu, you need to have class. Sasa jamani tufanye nini?
Kweli kabisa.
You understand? Kwa sababu kuna kipindi kabisa kuna mtu alikuwa amemwandikia msanii, you are everywhere.
True, true.
Na unakuta anajaribu kuinteract na wafa.
No.
Sasa mnataka tufanye nini jamani?
Noma, noma, noma sana.
Huwezi ku please binadamu katika maisha.
It's true.
Yes.
Jovial, labda tuko na shemeji au ndo bado au ikoje sasa hivi tujue jamani. Mashabiki wanaomba kujua labda. Shemeji yetu yuko.
Yaani mtoto mkali hivi nikose chali aje.
Jamani. Da. Kwa hiyo noma sana. Kwa hiyo yuko tayari.
Yeah, of course I'm in a relationship. I'm in a very happy relationship.
Mkenya, Mganda, Mtanzania.
Hiyo nitaweka kwa mabano. Mtaanza kumchunguza hapa alafu itakuwa vizuri. I love being private.
Privacy.
Yes, kwa sababu kitu kikubwa kinachohusika ni mziki wangu. Yes.
Nice, nice. Siku moja maana kulingana na takwimu za nani za kimapenzi na vitu kama hivyo, wanaume wana cheat sana, ni ma players. Ushaona? Wanaume ni watu ambao inasemekana hawatoshekagi na demu mmoja. Siku moja ukija kumfanyia mpenzi wako ana cheat, kitu gani utakifanya?
Kwanza mi sipendi drama.
Yaani umepata, yani mtu wako ana cheat kabisa.
Sipendi sawa. Si ana sababu zake, atakuwa si anajua kwa nini amecheat.
Kwa hiyo namruhusu acheat.
Asijamruhusu. Ila mimi sipendi drama. Yaani subiri nikwambie, maisha ni matamu, maisha ni mafupi. Everyone is beautiful. Everyone deserves the best. Why would you fight for somebody who doesn't know your worth?
Wow.
Why? Yaani wewe unatoka, mwenzako anaingia. Kwani ni
Noma sana. Noma sana, noma sana Jovial. Naomba uwashauri wadada ambao wanatamani sana kuja kudate na mastar. Maisha ya kudate na star ikoje? Maana wewe ni star. Maana kuna watoto mademu wanasema, yani mimi nikapata Diamond, mimi nikapata DJ Lighter, mimi nikapata nani, yani nafurahi sana. Naomba uwape ushauri wadada ambao wanatamani kutoka na mastar.
Kwa nini master?
Watoto wanapenda sana mastar sana sana yani.
Kitu cha kwanza mwanzo, I don't know. Mimi personally acha nijiongelee mimi. Mi sijawahi kuwa na ati naweza penda kudate huyu star ama nini.
Yeah.
Naweza kuwa na crush na star, ila ni crush.
Yeah.
Watu waelewe kuna kuwaga na crush na kuna kumpenda mtu.
Crush, yes.
You understand?
Yes.
Mi personally, nikijiongelea mimi napenda kuwa na mahusiano na mtu ambaye hayuko katika industry kabisa, kwa sababu nitatoka kazi nimevurugwa nini, and then I just come home and I'm like I want to rant. I want to rant to a person that hayuko kwenye industry. Atani advice tofauti. You understand? Eh? Atanielewa tofauti. Atanielewa. Nikifika nyumbani atanielewa kama Juliet, not Jovial.
Yeah.
You understand? So master kwanza bado ni binadamu, wana moyo pia kupenda.
Yes.
The perception people have about stars, jamani, we are not players. Tunajua kupenda, tunavurugwa tu kunje saa zingine. Inabidi pia sisi pia tunavurugana vurugana, you understand?
Yeah.
But mimi nikijiongelea mimi, mi prefer a normal person. Mtu ambaye tutajenga naye familia, mtu ambaye tutakaa.
Yes.
Muhimu ni mtu ambaye a smart person.
Yes.
Utakaa naye, mtakuwa na malengo, mtaongelea kuhusu maisha, kujijenga and all that. You understand? Yeah. So hao wanaoshobokea mastaa ama wanaotaka kuwa na mastaa, good luck.
Yeah. Good luck kwa wale ambao unataka kutoka na mastar. Noma sana. Bana, Jovial, ikitokea siku moja yani imetokea yani ghafla mara moja. Masauti yani anaomba toke na wewe, anataka kudate kabisa kabisa kabisa. Yani hana mbele wala nyuma, yani ndo amekwama hapo. Kitu gani cha kwanza utaangalia kwake? Kabla hata useme ndio au la, yani ukimwangalia hivi nini kitakupendeza au nini kitafanya useme hapana siwezi?
Kwanza iwezekane na bibi. Wala lakini cha kujibu swali lako. Ana bibi na mtoto. Kwanza naweza sema katika muonekano wake. Hey. Ana muonekano mzuri, he's very cute. Anaimba vizuri. Yani sijui mimi nitakwambia vipi. Yani hiyo niko na hiyo mentality tayari ni mwanamuziki.
Ni mwanamuziki.
And si ati wewe nisiseme nikamaliza, unajua naomba uongee ukamaliza. Unajua ukasema hapo siwezi kudate artist ama mtu kwa industry, lakini
Yeah.
kwa sasa me I just want a normal person. That's so it's a no.
Just a normal person. Very simple.
Yeah.
Nice, nice, nice. Bana, naomba nikutajie majina fulani hivi ya wasanii fulani hivi. Nikitaja jina la msanii unaniambia kitu kumuhusu tukimaliza kwa sababu ya muda. Unanielewa eti? Haya, Major Okonkwo.
Straightforward. Naweza taja vitu viwili.
Yes, yes. Anything about him.
Straightforward, afu mpambanaji and very kind hearted.
Ah, nice, nice, nice. Kuna mwanangu fulani hapa anajulikana kama Madini Classic. One word for him.
Persistent. Iko sawa hiyo? Yeah.
Yes.
Afu ana moyo mkubwa naweza sema, kwa sababu industry na changamoto, and for you to be able to release, release, release bila kuchoka.
True.
Una moyo mkubwa sana.
Yeah.
Yes.
Ah, nice. Kuna mwanangu classic.
And classic as well. Anajua kuvaa.
Ah, nice. Kwa hiyo unapenda watu ambao wanapendeza, wanapiga look fresh.
Bana, unajua.
Hatari. Kwanza kabla tujaendelea, wewe kwanza mtoto mkali sana, unapiga look amazing, nguo hatari, viatu vya bei ghali sana. Hivi vipi? Mkwanja unaingia sana
Viatu vipi? Jamani, hivi sivaa Gikomba hivi.
au mpenzi wako ana mipesa hivi nini?
Hapana, hapana.
Au unaongwa ongwa hivi na hawa wazee hawa?
Ah, we jamani, mnitafutie wa kunionga. Me, I love my peace, I love my peace. Ukiongwa jamani, unakosa.
Unakosa amani.
Hey bana, you have to like tolerate a lot of BS, you know?
Yeah, true.
Yani spendi mimi. So kuhusu unasema kuhusu mavazi yangu?
Kila yani ku classic design fulani hivi.
Ikija katika fashion world, it's not what you wear, it's how you wear it.
Ah, nice.
Yes.
It's not what you wear, it's how you wear it.
Yeah.
Noma sana, noma sana. Unaweza ukavaa mavazi ya ghali lakini usipendeze.
Kabisa.
Nice. E bana, basi Jovial, na maswali fulani hapa ya kizazi. Nataka tumalize. Mimi nataka unijibu maswali matatu hapa. Maswali matatu chague afu unijibu. Unasoma moja, unajibu. Haya, twende kazi.
Mungu anisaidie. Tutajie jina la your favorite ex na ni kwa nini mliachana. Du! Hata simkumbuki, wacha tuseme ukweli. Wewe ni ex bana. An ex is an ex. Yani makas, simkumbuki.
Huwezi kumkumbuka. Basi.
Tuambie vitu vitatu ambavyo umelearn kwa relationships za Diamond. Yule mvurugaji sana. Anavuruga.
Kivurugi.
Kivuruge. Lakini I respect him a lot. I really respect his hustle. Au yule jamani mbaya sana katika biashara.
Hatari.
Sana sana. Tupe sababu tatu kwa nini huwezi kudate na Darasa.
Achu. Kuna tuambie. Kwanza
Kwa nini siwezi?
kuna nyingine hapo unaweza ukachagua either hiyo au yuko hapo chini. Inabidi utaje mtu kama ni hilo la mwisho.
Okay, kwanza kuto kuweza, okay. Mpaka ulimi umekuwa mzito. Kwanza kuto kuweza kudate naye ni kwa sababu tunaheshimiana sana. Yes, tunaheshimiana and anajua mahusiano yangu.
Ehe. Ah.
Yeah, anajua mahusiano yangu, so haiwezekani kivovote yani.
Haiwezekani.
Yes.
Ah.
Aya, alafu tutajie jina la msanii wa kiume ambaye unaweza
Kutoka naye kimapenzi.
kutoka naye kimapenzi.
Hakuna. Hapo ushasema.
Labda
Ah, sema basi.
kutoka naye kimapenzi. Naweza sema labda tafadhali.
Labda.
Labda Otile kwa sababu nishamzoea.
Ah, jamani. Otile.
Katika wasanii tuseme, not kwa sababu si ati nataka kutoka naye.
Otile. Hapana.
Hapana, tafadhali tuelewane.
Labda, labda.
Labda kwa sababu ni mtu nimekuwa naye karibu. Wakenya wabaya sana. Hapana. Nimesema iwekeni tena kwa capital letters, labda. Tafadhali.
Amesema labda anaweza katoka na Otile kwa sababu ya ukaribu wao.
Kwa sababu ya ukaribu, yeah.
Basi Jovial, naomba nikupe nafasi labda waambie Watanzania, maana wanakutazama wengi sana, zaidi ya maelfu ya watu wanakutazama sasa hivi. Mimi naomba uambie kitu cha mwisho wa Tanzania na East Africa tukimaliza.
Mambo vipi tena? It's your girl Jovial, the baddest, baddest, baddest. You know. Nataka kuwashukuru sana kwa support yenu. Kama unijui, go check out my music on YouTube. Search Jovial. Subscribe to my YouTube channel. Ni follow Instagram at jovial_ke. It's verified, tafadhali. And keep supporting me, and you're special, and God bless you.
Wow. I say huyu hapo ni Jovial, kwamba anapatikana katika mitandao yote ya kijamii YouTube na Instagram na sehemu zote zile ni Jovial. Lakini pia yuko verified, usiende kuibiwa ukasema ni Jovial ali nani. Hapana, yuko verified kabisa, ndio account yake halisi. Kwa hiyo nakuomba pia mtazamaji usikose kutufollow sisi kama sisi, tunapatikana kama Rick Media kwenye Instagram, Facebook, Twitter na YouTube ni jina hilo hilo moja. Lakini pia tumefungua channel kwenye JTube ambayo inamilikiwa na mtangazaji mkongwe Jalango mwenyewe kutoka Kenya, nayo tupatikana kwa jina hilo hilo moja la Rick Media KE. Lakini pia mimi usikose kunifollow najulikana kama Martin Tesh mitandaoni yote ya kijamii. Lakini niwashukuru sana wanangu wamefanikisha hii kazi kuhappen hapa Tecno Mobile TZ na Liveline Technology. Lakini pia nisiwasahau watu ambao wamefanikisha pia interviews za hapa Kenya, kianza na CM Guru, Stella, Kaka J na wanangu wote ambao wamefanikisha kazi ya leo kuhappen. Kwa hiyo tuseme mpaka next time, Hatari Fire, usikose kutufollow na kufollow pia our guest Jovial.